Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Changamoto za hapa na pale zipo, maji yanakuwa yanatuingilia hapa ni bondeni, lakini ndo kiufupi tuvumilie, kwa sababu ndo tumeambiwa hapa ni pahali pa muda, tumeletwa kwa ajili ya muda. Kwa hiyo kiufupi tunavumilia na hali yetu tulionayo, lakini tunavumilia kwa sababu hapa ni kwa muda tu, sio kama ndo tumefika hapa ni pa kudumu, hamna. Tumeletwa kwa ajili ya kuja mara moja tu, kisha baadaye tutarudi tena kule. Kwa hiyo kiufupi changamoto zipo, maji hujaa humu ya mvua ikinyesha, lakini baadaye yanaondoka.
Na soko chafu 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 chafu. Wananchi wakija wateja kutununua hii miguu na vichwa na chango na mafirigisi, wateja wetu wanafanya nini? Wanagomba, wanasema. Leo asubuhi kaja mtu kununua supu hapa, mafirigisi na maini, kagomba. Kwa nini? Usafi soko chafu sana tena sana.
Tumetoka soko letu la zamani lile kwa ajili ya maboresho, linajengwa jingine. Kwa hiyo wafanyabiashara tumewaleta huku kwa muda. Cha kuwaasa wafanyabiashara wawe na ustahimilivu, kama tunavyojua dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuleta maendeleo katika nchi yetu, na anajitahidi kufanya kazi hilo. Kwa hiyo mimi ni watu hofu wafanyabiashara, tunahakikishia wafanyabiashara wetu wamekaa sehemu salama. Tutajitahidi soko likimaliza lile kule jipya watarudi kwa amani na kila mmoja atapata nafasi yake.
Kwa hiyo hili nawaomba wasiwe na wasiwasi, bado serikali ni wadau, kwa sababu hawa ni pia ni miongoni mwa wajasiriamali wadogo wadogo, na wao watapatiwa fursa ya kuwepo. Na kwa wale ambao wamejitambulisha, waliorodheshwa katika ile scenario ya soko tulilolivunja, bado na wao watapewa kipaumbele kwa kuwekea mazingira mazuri na bora wa kufanya biashara zao. Kwa hiyo ninachowasihi wananchi kwamba tuendelee kutulia, serikali iko pamoja nasi, na sisi Baraza la Manispaa kama ni wasimamizi na wadau wakuu wa hili soko tunashirikiana vizuri na JKU, kikosi chetu, hakuna changamoto mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na mwenye macho haambiwi tazama. Nafikiri tutalifikia lengo letu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wangu, na wao nao waendelee kuhifadhi vile vitambulisho vyao ambavyo tuliwepa kama vya utambulisho wa kwamba wametoka hapa, na vile vile kipaumbele kitakuwa cha mwanzo kwa wale ambao wahanga wametoka hapa. Hili ni soko letu kuu kwa Zanzibar lilikuwa na uhakika kwamba tukirudi hawatazingatiwa wapya kwanza, wakongwe ndio watakaozingatiwa. Priority kwa wafanyabiashara wetu ambao kwa sasa hivi hawako kwenye mazingira mazuri kwa muda, wanafanya biashara katika soko la Mwanakwerekwe C, nyuma pale ya skuli ya Kwerekwe C, na waomba wazidi kuwa wastahamilivu. Serikali iko pamoja nao na tutawakabidhi soko hili, wasahau machungu yote ambayo wana changamoto nayo kwa sasa.
Kwanza, maendeleo ya ujenzi yanaenda vizuri kama tulivyopanga, progress inakwenda vizuri kama mnavyojionea wenyewe hapo nyuma. Kubwa na waahidi wananchi wawe watulivu, wasiwe na wasiwasi. Mradi huu utakwenda kwa wakati na unajengwa kwa umakini mkubwa na kwa uadilifu mkubwa na kwa umadhubuti. Kwa hiyo wale wananchi ambao wameondoka hapa wasiwe na wasiwasi, watarudi kwenye maeneo yao yakiwa yameboreshwa, yakiwa mazuri. Kama JKU tunafanya kazi hii kwa umakini mkubwa kwa wakati, na tunaahidi kazi hii itamalizika kwa wakati kama tulivyomwahidi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tulimwahidi kwa mnamo Novemba, Oktoba mwishoni kazi hii itakuwa imemalizika. Kwa hiyo kubwa tu wananchi watupe ushirikiano, wawe watuamini, waliamini jeshi la JKU kuwa linaweza kama wakandarasi wakuu hapa. Tunaahidi tutamaliza kwa wakati, kwa muda uliopangwa na kwa ubora zaidi.
Sisi kama wakala wa majengo, majukumu yetu hapa ni kumsimamia mkandarasi kwa mujibu wa mkataba wake. Ni kumsimamia mkandarasi kwa mujibu wa mkataba wake ule ambao amefunga yeye na client. Kwa hilo ni jukumu letu kubwa la kuisimamia kazi hii mwanzo mpaka mwisho anapokabidhi kazi hii. Mpaka sasa tunashukuru, yani tunaenda kwa mujibu wa mkataba na kwa mujibu wa vifungu vilivyowekwa, mkandarasi anapotakiwa kuviperform anaendelea kuviperform, na tunalisimamia hilo ili aweze kuperform na kazi iweze kutoka ya ubora. Tunajiridhisha kwa namna tofauti kwa sababu mkandarasi, moja ya jukumu letu ni kumsimamia katika activity zake na kuhakikisha activity zote na kwamba ana perform test. Kwa zile test tunazo request afanye au mkataba wake ambao unampasa afanye, Kwa hiyo kupitia zile, kwa sababu hawezi kuperform test bila uwepo wetu. Kwa hiyo wanapoziperform na test results zikatoka majibu mazuri, ile ni hatua moja ya kujihakikishia kwamba kazi inaenda kwa ubora.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.